Mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central na ni yangu, na nataka kusema hivi ya kwamba siasa ya Kenya, siasa, ndugu zangu, mimi na nimeangalia James Orengo akisema ya kwamba Mheshimiwa PS Raymond Omolo anatumia goons kupiga seneta wa Vihiga. Mimi ningependa kuambia Mheshimiwa James Orengo kwa heshima na taadhima,
Kweli kabisa rais.
Mheshimiwa Governor, umezoea maandamano, umezoea vurugu, umezoea fujo. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho Mheshimiwa PS Raymond Omolo anaweza ng'ang'ania na Mheshimiwa Senator Osotsi. Hakuna, ndugu zangu. Hii chuki ya Wajaluo ni nini shida? Hii chuki itatusaidia na nini? Ya kwamba mwingine ambaye hakuwa anajulikana akipewa cheo sasa huyu anatuhangaisha. Ni juzi tu hapa nimesikia mbunge mwingine pia anasema, oh, anakimbizwa na nani? Na Mheshimiwa PS. Until when? Angalia Peter Opondo Kaluma pia anataka PS Raymond Omolo afutwe kazi. Wajaluo wenzetu, chuki ni ya nini? Na Wajaluo wenzetu ambao wako busy.
Opondo Kaluma must go.
Chuki ni ya nini ndugu zangu? Ani afadhali ndugu yako anyang'anywe nafasi ya kazi, hujui ni nani atapewa. Bora tu furaha yako afutwe kazi, hiyo ndio furaha yako ndugu zangu. Until when? Je, nauliza James Orengo, kama uko na haki, uko na kinga ya kwamba Raymond alipanga goons, si uende kwenye makao makuu ya DCI headquarter ujindakize taarifa ya kwamba niko na evidence ya kwamba Mheshimiwa PS ndiye amehusika na mambo ya vurugu, kupiga nani? Na mimi nataka kusema hivi. Unaona hii vita mnatafuta James Orengo, hii vita yenu. Hii vita mnatafutia kwa Raymond Omolo. Mtatupata tu hapa mbele tu. Si mbali. Hii vita mnatafuta kwa Raymond, mtapata. Kwa sababu hatutakubali Raymond Omolo apigwe ili Wajaluo warudi tena juu ya mawe. Umekuwa kwa siasa zaidi ya miaka 40, umesaidia Wajaluo na nini? Bado ndugu zangu, tuache kudanganyana. Alikuwa minister wa land James Bob Orengo. Luo Nyanza, watu wanaishi kama squatter, hakupeana title deed kwa mashamba zetu. Alikuwa anasaidia Wanajaluo na nini? Raila akampea nafasi ya waziri wa ardhi, alisaidia Wajaluo na nini? Kwa nini hakutupea title deed Luo Nyanza? Bwana, tuseme sana ukweli ndugu zangu. Mimi naheshimu James Orengo zaidi, naheshimu, siwezi kumtusi. But mambo ya kutaja Raymond, Raymond this, Raymond that, Raymond sio bibi yenu, my friend. Wacheni bana. Mzoee Raymond mapema. Huyo ndio mfalme yetu ndugu yangu. Huyo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio baba yetu, kwa sababu hana nia ya kutupeleka maandamano. Ako na nia ya kugeuza Luo Nyanza. Sasa paya imejengwa Homa Bay. Nyinyi mmekuwa hapo mmejenga paya gani? Saa hii mambo ya Shanta Gold Limited inasumbua watu. Ramula, umekuwa wapi tangu tupige nduru? Umesaidia watu na nini? Na iko under county. Wewe ndio boss ya county. Tuache kudanganyana ndugu zangu, ndugu zangu. Raymond Omolo ndio mwokozi, amekuja kuokoa Wajaluo. Ndio maana kila mtu akiamuka Raymond. Akiamuka Raymond. Anapigwa kwa sababu wamejua wametumia vijana wetu muda mrefu kwa maandamano, kwa fujo, kwa vurugu, na wengine kupoteza maisha yao na mama zao kubaki wajane na bibi wake zao pia kubaki wajane na yatima. So wanadhani pia Raymond Omolo pia kuna tabia kama hiyo. Omolo ana tabia ya vurugu. Omolo ana tabia ya kuua Wajaluo. Omolo ana tabia ya gunism. Tunajua wenye gunism hii Kenya, my friend. Wachini hiyo puzi ndogo ndogo. Mkiamuka Omolo. Kwani Omolo amefanya makosa gani? Hamtaki Wajaluo watajirike. Mkiona Mjaluo mmoja anainua Wajaluo, hiyo ni vita kwenu. Ndugu zangu, wakati ni sasa Mjaluo pia kufeel power ambayo ako nayo katika kwenye serikali ya William Ruto.
We need power.
Omolo ndio kiongozi wetu. Omolo ndio power yetu. Na Omolo ndio taya. Omolo ndio sasa mnataka kusema ayo Omolo akitolewa nani anapewa? Omolo wakuweko Omolo. Sasa wanahangaika na Omolo.
Kwa sababu wanataka turudi kwa juu ya mawe. We cannot allow you. We will defend PS Raymond Omolo until the last minute. Hatutakubali Mheshimiwa Omolo ahangaishwe. Anahangaishwa na wakora. Mtu ako na pesa county hawezi kujieleza pesa amefanya nini. Mtu ako na pesa CDF hawezi kutuambie.
Please Wanga.
Hatuwezi kubali. My friend, Omolo ndio kiongozi wetu, Omolo ndio baba yetu, na Omolo ndio kijana mwenzetu.
Kora sana.
Tunaona yale Omolo anafanya Luo Nyanza. Wachini hiyo fala ndugu zangu. Wachini hiyo pusi. Hiyo pusi hatutakubali, hatutanunua. Pili, mambo ya zoning nataka kusema hatutakubali. Na ile nataka kuambia William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, usijaribu Mheshimiwa Rais, usijaribu kuuziwa uoga na wale wakora wa chama cha ODM.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mheshimiwa Rais, usijaribu.
Watu wamenyane kwenye meza. Ndio hivyo.
Watu wapatane kwenye ballot box, debe kwa debe, UDA, ODM, Wiper, Jubilee, kila chama kwa debe.
Wakutane. Tuletee ujinga wenu hapa.
Hakuna mambo ya zoning.
Cha zoni hamna.
Zoning fanya na bibi yako na bwana yako kwa nyumba.
Ndio hivyo.
Hakuna zoning my friend. Tupatane kwa debe. Hao watu wametutumia ya kutosha. Mheshimiwa Ruto William, rais wa Jamhuri ya Kenya, don't allow zoning.
Yes.
Waweke candidate kule kwako Uasin Gishu, si wako na chama, walete candidate ya ODM kwa Uasin Gishu County, walete candidate wa ODM Kericho County.
Ndio hivyo.
Wache fala my friend, wache fala ndugu, wache fala my friend, wache fala my friend.
Alafu ODM UDA tugongane kwa meza. Ndio hivyo.
Hatutakubali. Ninasema Mheshimiwa Rais William Ruto, hatutakubali rais, usijaribu kununua idea ya kina Gladys Wanga. Don't allow Mheshimiwa Rais.
Mtapeli Gladys.
Tupatane kwa debe.
We.
Wanga amefail Homa Bay, Ochilo amefail Migori. Sasa anataka mambo ya zoning kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama cha ODM Migori, apewe ticket.
Ametubwaga tu sana kabisa.
My friend, UDA Homa Bay, UDA Migori kwa debe.
Rais toboa, toboa rais, toboa. Toboa.
Kwa debe. Kwa debe.
Usituuzie uoga hapa.
Pili, mtu wa Jubilee Migori, ODM Migori, Wiper Migori kwa debe.
Ndio hivyo.
Wananchi waamue.
Wamenyane. Wamenyane. Ai.
Nini mnaogopa sahi? Mnaogopa nini?
Opondo Kaluma.
Mnaogopa nini?
Opondo Kaluma.
Mheshimiwa Joho alishinda candidate ya Jubilee. Alishinda mheshimiwa chama ya Jubilee. Mombasa, gavana wa sahi ya Mombasa Abdul Nasir ameshinda Omar Hassan wa UDA. Nyinyi mnaogopa sahi? Malala ameshindwa 2022 na Barasa, Kakamega. Why Luos? Failures, wakora, wanyang'anyi wanataka zoning. Fanyini zoning juu ya kitanda yenu.
Bwana.
Hakuna mfala. Tunapatana vizuri.
Ndio hivyo.
Debe kichwa kichwa. Kama umeshika matiti imetosha, debe. Ukishika zile mawe imetosha, debe. Menyana mwanaume mwenzako my friend.
Kwa meza.
Hakuna mambo ya double chance.
Ndio hivyo.
My friend.
Hakuna cha kutoreshana hapa.
Hatutakubali. Hatutakubali. Ati mimi niambiwe Nairobi ni women rep ya ODM, mtu ambaye analala kwa class, nirudishe tena mwingine. Nani?
Urongo mtupu.
My friend, mimi kama mjukuu wa bunduki 2027 hapa Nairobi nachagua women rep ya chama cha UDA.
Urongo mtupu. Urongo mtupu. Ndio hivyo.
Wacheni ufala my friend.
Ndio hivyo.
Tuko na candidate tayari.
Hakuna cha six piece.
Tuko na candidate wetu ni Tabitha Mutindwa.
Hakuna.
Huyo ni chao, huyo ni candidate wa nani? Wa nini?
Basi.
Ya UDA. Tumejipanga my friend.
Ndio hivyo.
Wacheni ufala my friend. Attack ujinga kuna ati zone gani?
Watu uzia uoga.
Hapa Nairobi women rep chama cha UDA.
Yes.
Tabitha Mutindwa.
Ndio hivyo.
Wacheni ufala my friend.
Hamwezi tuuzia, mnatuuzia uoga.
Tunachagua mtu ambaye anatusaidia, hatuchagui chama. Kama unataka kuchagua chama, pea huyu Tabitha Mutindwa ODM. Kama unataka women rep. Na kama unataka kama na wa Homa Bay, peeni Tiacha ticket.
Bas! Oyugu Magwanga.
Pea Oyugi Magwanga ticket.
Wewe! Ndio hivyo. Piga makofi.
Pea Magwanga ticket. Kama unataka governor wa Migori, pea Mark Ogola Nyamita ticket. My friend, hakuna nonsense. My friend, ninarudia, kama mjukuu wa bunduki, kama chama cha ODM wanataka governor wa Homa Bay, Magwanga ticket.
Ndio hivyo. Yes. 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 Yes.
Kama ODM wanataka ticket na wanataka governor 2027 wa Migori County, Mark Ogola Nyamita.
Wuonu Chieng', Wuonu Chieng'. Yes. Nyamita. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Watu wa ODM, chagueni, chaguoni yenu.
Yes.
Mkinyima Ogola Mark Nyamita ticket wa ODM, shauri yenu UDA governor.
Shauri yenu. Ndio hivyo.
Chaguo ni lenu, chaguo sio yangu. Wewe ndio utaamua.
Msije mkatutia uoga hapa.
Aidha upe candidate, the right candidate, candidate ya wananchi, Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita, ODM ticket akuwe governor.
Yes.
Wunya Mandazi.
Ndio hivyo.
Na mkikataa kumpea Wunya Mandazi ticket, anachukua UDA anakula governor. Yes. Wachana fala, my friend.
Sasa rais.
Wachana fala.
Sasa rais.
Mambo ya Kisumu. Mambo ya Kisumu. Watu wa ODM, kama mnataka governor, peeni senator ticket. Mkikataa, ndugu zangu, UDA anakuwa governor Tom Ojienda. Nyinyi mnachagua. Nyinyi ndio mnachagua, my friend.
Nairobi.
Tunataka maendeleo na yule mtu ambaye anaweza jenga Kisumu Capital City, Mheshimiwa Senator Tom Ojienda. Chaguo ni wana ODM, mpe the right ticket, the right persons. Candidate ya wananchi, chukueni Ojienda, pea ticket ya ODM. Na kama mtampea Ojienda, UDA anakuwa governor.
Ndio hivyo.
Chaguo ni yenu.
Hapo.
Chaguo ni yenu.
Nairobi, Nairobi.
Siaya County. Tukienda Siaya County, ndugu zangu, ni nyinyi ndio mchague.
Tuaje moja moja, tuaje moja moja. Ndio hivyo.
Kama mnataka governor wa ODM 2027 Migo nini Siaya, muamue. Aidha mupee the right person, Mheshimiwa Nicholas Odero Gumbo.
Orengo bai.
Chaguo ni yenu watu wa ODM. Mkipenda peeni candidate yenu ticket. Msipopea Nicholas Odero Gumbo, UDA governor. Hapo ni tupo. Hatutakubali kununua uoga. Hatutakubali kununua uoga. Hatuwezi. Tunataka maendeleo. Tunataka New Nyanza. Hatutaki Nyanza ambayo imezeeka. Therefore, my friend, naona watu wanapiga kelele hapa ndugu yangu.
Wenye mazeni bwana.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mumeona leo Mheshimiwa Rais William Ruto. Nyinyi mnafikiri William Ruto ni mlevi?
Sio mlevi, hapana.
William Ruto ni mlevi? So ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Ruto, ani asimame awache Sakaja atapee mtu ticket.
Kunywa pombe.
Hii mnaota ndugu zangu. Hii mnaota. Bana, nataka kuambia kitu moja. Mzoee watu wawili tuta, mzoee watu wawili. Wengine mnaanza Ruto na Sakaja mzoee. Hakuna tafadhali. Hiyo tutaka ni wadanganye. MCA wa Nairobi wamekuwa na rais. Umesikia Kenya rais amesema ya kwamba lazima wajenge Nairobi. Wamepangwa, MCAs wamepangwa. MCAs wakishapangwa, my friend, nataka nirudie na ninarudia, soia Sakaja mapema. Muda sikupige. Soia Ruto, soia Sakaja.
Angagure kando.
Wengine unaweza badilisha.
Angagure kando.
Ndugu yangu, mimi ninasema, ninarudia, tufanye siasa ya maendeleo, tuache kufanya siasa ya gundu. So mtu yoyote anaona ya kwamba ati yeye ndiye anafaa, mimi hiyo ni yako.
Urongo mtupu.
Mambo ya uongozi mwema, Ruto William, rais wa Jamhuri ya Kenya, daktari amesema leo legal ambayo imejengwa vitu vya building ambayo imejengwa kiholela kiholela kando ya mito chini, tupatane kwa kotini chini.
Bas.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Hakuna mambo ya Kikuyu hapa.
Ah.
Hakuna mambo ya Kikuyu. Sisi hatuna mambo ya ukabila manyolizo.
Kikuyu hapana, hapana.
Hatuna mambo ya ukabila. Sisi tunasema ya kwamba zile nyumba ambayo imejengwa kando ya mito na imejengwa mahali ambapo stahili inawekwa chini.
Chini. Wale Wajaluo na nyumba choka, kwani si Wajaluo?
Kwa sababu wachana huyu.
Choka Wajaluo.
Huyu ni Mkongo, achana yeye. Obama Estate ni Wajaluo.
Si Wajaluo.
Choka Estate ni Wajaluo.
Wajaluo tupu.
Huyu ni Mkongo amekuja kuuza kahawa.
Kondo
So tunasema kwamba ukitumia kitu vibaya utapata chini. Jambo ya mwisho nataka kuambia wana Nairobi, hapa Embakasi East tumesahaulika. Watu wanapangwa Hakuna mtu anapangwa. Embakasi Central imesahaulika. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, pia Embakasi East, Embakasi Central, pia kuna vijana wako rais, ya kwamba ukipanga maeneo ya Nairobi, panga vijana wako wote. Rais William Ruto, vijana hawapangwi. Sisi sio wale ambao walikurushia mawe 2022. Walikurushia mawe wameenda one term. Kwa sababu wamezoea vurugu. Sisi hatuko kwa vurugu, Mheshimiwa Rais William Ruto. Tumekukaribisha Jacaranda na tunataka Jacaranda hii bunge letu ijengewe nyumba la bunge la mwananchi. Shamba hili ni ya public land. Shamba hili ni ya public land. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba tu kitu kimoja. Kuja hii bunge Jacaranda, tumekukaribisha ili tujadili siasa ya taifa la Kenya. Mambo ya rungu, mambo ya fujo, mambo ya kuchoma barabara, hapo tulitoka. Saa hii tunataka maendeleo ya William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa Rais, tumekukaribisha Jacaranda, bunge la wananchi. Kuja utuone rais, kuja utupange, kuja tutembee na wewe. Therefore, nataka kuambia Mheshimiwa Francis Muriithi, Mheshimiwa Muriithi, pia Embakasi East imesahaulika ndugu yangu. Tafadhali kuja Embakasi East, panga vijana wako. Embakasi East watu wamebaki yatima, wote wametoroka, wameenda one term, hapa kuna maendeleo. Tunakukaribisha ndio upee bunge ile maendeleo, Mheshimiwa Muriithi. Mheshimiwa Muriithi, sisi hatutaki mawe, sisi hatutaki vurugu. Lengo yetu ni maendeleo. Lengo yetu ni kufanya empowerment. Lengo yetu ni kutengeneza Embakasi East. Mheshimiwa Muriithi, tunakukaribisha na Mungu akubariki. Asante sana.